Serikali kupitia Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima imezindua mpango mkakati wa kuendesha madarasa ya kisomo kwa watu wazima wasio na ujuzi wa kusoma, kuandika na kuhesabu, ikiwa ni sehemu ya jitihada za kukabiliana na changamoto ya ujinga nchini, ambapo mpango huo unalenga kuhakikisha kila mwananchi anapata ujuzi wa msingi unaohitajika katika maisha ya kila siku bila kujali jinsia, umri au mazingira anayoishi.
Mimi ni hapa nilikuwa ni fundi simu, si ndio? Nashukuru nimeweza kuelewa vipimo vya kuelewa naweka kitu gani hapa katika simu yangu. Nashukuru nimeweza kuelewa kwamba hii simu imekuja aina gani, nitafute kioo cha aina gani, au kutokana tu na jinsi elimu jinsi ilivyokuja, naelewa kusoma baadhi.
Lakini saizi nimeona umuhimu wa kusoma kwa sababu nilikuwa na biashara yangu ni ndogo, lakini baada ya kuingia darasani na kujua kuandika na kusoma na hesabu nikawa nazijua. Nilikuwa nauza biashara mwanzoni, nilikuwa nauza wali, lakini nikaona ile ya wali kurudisha chenchi nikawa inanishinda, lakini nilipoingia darasani saizi nauza makongolo na narudisha tu chenchi vizuri na biashara yangu inaendelea.
Kwa mujibu wa takwimu za sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 zinaonyesha kuwa mkoa wa Tabora unaongoza kitaifa kwa kuwa na asilimia 32 ya watu wasiojua kusoma na kuandika ikilinganishwa na wastani wa kitaifa wa asilimia 17. Hali hiyo imekuwa kikwazo katika maendeleo ya kiuchumi na kijamii, huku pia ikitajwa kuwa idadi ya wanaume wanaojitokeza kushiriki mafunzo ya elimu ya watu wazima yanayoendeshwa wilayani Urambo mkoani Tabora kuwa kati ya watu wazima 103 waliosajiliwa, wanaume ni 10 pekee.
Hatufundishi kusoma tu, tunafundisha ndani ya kusoma huko, tunafundisha pia na mambo mbalimbali hususan ujasiriamali au ufundi, ambapo vitu vinaweza vikamwezesha kwenye maisha ya kila siku kumpatia kipato. Kwa jumla na wanafunzi 103, wanaume wako 10, wanawake wako 93. Nadhani wanaume mara nyingi hawapendi, sijui wanaonekana kama vile wanajidhalilisha, lakini nipende kuwashauri hili ni darasa zuri ambalo litawasaidia. Kwa hiyo wasione aibu, ni swala la kawaida, hamna aliyezaliwa anajua kila kitu, wote tulianza kwa kujifundisha.
Kufahamu takwimu kama hizi kwa viongozi ni muhimu sana, kwa sababu zinafanya uelewe upana wa majukumu na jinsi kazi ilivyofanikiwa au jinsi ambavyo ni kubwa bado. Kwa takwimu hizi nafurahi kusema kwamba ofisi ya mkuu wa mkoa Tabora imeridhia sana kwamba Taasisi ya Watu Wazima kwa niaba ya Wizara ya Elimu ilete mara moja mkakati juu ya kuanzisha na kufufua na kuhuisha vituo vya kisomo ili tunapokuja kufanya tathmini mwakani taarifa hizi ziwe tofauti sana, kwa sababu zinafanya uelewe upana wa majukumu na jinsi kazi ilivyofanikiwa au jinsi ambavyo ni kubwa bado. Kwa takwimu hizi nafurahi kusema kwamba ofisi ya mkuu wa mkoa Tabora imeridhia sana kwamba Taasisi ya Watu Wazima kwa niaba ya Wizara ya Elimu ilete mara moja mkakati juu ya kuanzisha na kufufua na kuhuisha vituo vya kisomo ili tunapokuja kufanya tathmini mwakani taarifa hizi ziwe tofauti sana kwa mkoa wa Tabora. Haya ndio maazimio toka ofisi ya mkoa wa Tabora.
Nani na elimu ya vijana ambao wanasoma darasani. Wao wanafundishwa kulingana na mazingira yao na shughuli za maisha yao, sio kusoma peke yake, sio kuandika peke yake, sio kuhesabu peke yake. Wataanza hata kuweka mipango, watapanga kwa kuandika na watafuatilia kwa kufanya tathmini.
Kupitia mpango huo, walengwa wanatarajiwa kupata ujuzi wa kusoma alama, kuhesabu kwa usahihi na kufuatilia taarifa muhimu za kijamii na kiuchumi, hatua itakayoongeza uwezo wao wa kufanya maamuzi sahihi na kuongeza kipato, ambapo serikali inatarajia kuwa utekelezaji wa mkakati huo utapunguza kiwango cha ujinga, kuimarisha ustawi wa jamii na kuendeleza nguvu kazi yenye mchango chanya kwa maendeleo ya taifa. Mimi ni Michael Samuel George na hii ni Daily News Digital. Endelea kusubscribe, kucomment na kulike, lakini pia endelea kuungana nasi katika mitandao mingine ya kijamii kama Instagram kwa kuandika habarileo_tz, ambapo hapo pia unaweza ukatufollow, ukacomment na kulike, lakini pia unaweza ukashare taarifa zetu ili na wengine waweze kupata taarifa. Shukrani.